Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sa'a ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Darsa lililopita tuliangalia namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa na pupa ya kutuongoza sisi umma wake, na namna ambavyo ametoa juhudi zote kutuweka mbali na ushirikina, mpaka ikafikia kutuzuia tusilizoee kaburi lake kwa kulifanyia ziara, kwa kuwa na maana ya kwamba isije ikawa ni sababu ya kuanza kuliabudia lile kaburi, kwa sababu ni kaburi la Mtume. Kwa hiyo ikawa kama kaburi la Mtume limezuiwa kufanyika ibada, tena sio ibada bali umezuiwa kuifanyia ziara za mara kwa mara, itakuwaje kaburi la mtu mwingine? Mimbabi aula. Leo hii tutaingia kwenye mlango mwingine unaosema babu ma jaa anna ba'dha hadhihi al-ummati ya'budu al-awthan, mlango uliokuja kubainisha ya kwamba baadhi ya umma huu watakuja kuabudia masanamu au mizimu au mashaitani au na kuendelea. Na maana mtu anaweza akafikiria kwamba huu umma hakuwezi kufanyika ibada za kishirikina, akafikiria kwamba ushirikina ulishapita huko katika zama za Nuhu na kipindi cha kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndio ushirikina uliishia huko. Ama kwa sasa hivi haiwezekani kabisa umma huu wakafanya ushirikina. Na tukizungumzia umma hapa tunakusudia Waislamu, sawa? Tunakusudia Waislamu, yani wale watu ambao wameingia katika Uislamu ndio tunaozungumziwa hapa, sio makafiri. Hao wanajulikana kwamba ni makafiri, ukafiri wao unawatosha na wala hatuwazungumzii hapa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waongoze. Baada ya Sheikh Musannif Allah mrehemu kuzungumzia tauhidi na kuzungumzia vitu ambavyo vinapingana na tauhidi katika milango iliyotangulia, hapa katika mlango huu anakuja kutubainishia kwamba hicho kitu ambacho kinapingana na tauhidi ambacho ni ushirikina kipo katika umma huu, kipo kwa Waislamu. Huu ushirikina upo unafanyika kwa Waislamu. Ndipo atakapoanza kutoa dalili kuonesha kweli kwamba ushirikina huu upo. Kwa hiyo watu wajitahadhari na ushirikina huu. Akianza na kauli yake, kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Wa Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia wale ambao wamepewa fungu katika kitabu, wamepewa hadhi katika kitabu, yani wamepewa elimu ya kitabu.
Kitabu chao ambacho wameteremshiwa, Taurat ya Musa na Injili ya Isa. Hapa ni Mayahudi na Manaswara ndio wanazungumziwa. Utu nasiba min alkitab, watazame hawa ambao wamepewa elimu ya kitabu, fungu katika kitabu. Yu'minuna biljibti wat-taghut, yu'minuna biljibti wat-taghut, wanaamini masanamu, wanaamini waganga, wanaamini wachawi. Yu'minuna biljibti, masanamu, waganga, wachawi, wote wanaingia katika neno moja ajibt. Yu'minuna bijibt wat-taghut ni min at-tughyan, wa huwa kullu ma tajawaza al-hadd. Hii inatokana na kuchupa mipaka, na ni kila kitu ambacho kimechupa mipaka, na anayekusudiwa hapa ni sheitani. Kwa hiyo wanamwamini sheitani. Hawa wanaomwamini sheitani akina nani? Ni wale waliopewa kitabu, waliopewa elimu ya kitabu. Kwa hiyo hilo jambo la kuonekana kwamba watu wanaojua kitabu wanaenda kufanya ushirikina sio jambo la ajabu, kwa sababu tayari imeshatokea. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi akimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala usione ajabu kumwona shekhe mkubwa na kilemba chake kikubwa na tasbihi kubwa, anaswalisha watu na anaongoza watu katika ibada, alafu huyo shekhe akawa ni mshirikina. Si ajabu. Kwa nini si ajabu? Kwa sababu anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, utu nasiban min alkitab. Hivi huwaoni wale ambao wamepewa fungu katika kitabu? Wanajua, wanayajua makatazo yaliyokataza kufanya ushirikina, wanayajua maamrisho yanayoamrisha kumwelekezea Allah peke yake ibada, wanayajua. Utu nasiban min alkitab, wamepewa fungu katika kitabu, maagizo ya Mola wao wanayafahamu vizuri. Lakini cha ajabu, yu'minuna bijibti wat-taghut, wana waamini waganga na wachawi, na ibada wanazielekeza kwa masanamu, na wanamwamini sheitani na wanamfuata. Sasa wewe Muislamu unapata habari gani hapo? Hii aya ipo ndani ya Qur'ani, unasomewa wewe, na hii Qur'ani ni mwongozo wako. Sasa wewe unaposomewa maneno haya, wewe unafaidika na nini? Unafaidika nayo nini? Yanakunufaisha nini? Yani Allah kukuambia hivyo, wewe unafaidika nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuambia kwamba watu waliopewa kitabu walikuwepo, lakini kile kitabu na elimu ya kitabu waliopewa bado hawakuizingatia, wakaelekea katika kuamini mashaitani na wachawi. Wewe ukipewa hizo habari unafaidika nini? Yaani unapata faida gani ukiambiwa hivyo? Si faida gani unapata? Ndiyo, kama unapata faida, kama ipo faida hapo, basi faida iliyopo ni kwamba kumbe inawezekana katika umma huu wakawepo watu waliosoma kitabu vizuri, wanaojua dini vizuri, na wakati huo huo wakawa ni wachawi na washirikina. Si ndio maana yake? Ndiyo faida hiyo ya haya maneno. Kwa chukua tahadhari, Kila unayemuona anaitwa shekhe basi yeye hawezi kufanya ushirikina. Inawezekana akawa ni mshirikina huyo, tena akawa anafundisha watu ushirikina pamoja na ushekhe wake alionao. Hilo ndilo limekusanywa na hii aya. Wa qawlihi, na kauli yake aliposema, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allahi. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama awajibu hawa Mayahudi katika watu waliokuwa wakimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kipindi cha dawa yake ni Mayahudi, kwa wanamsumbua sana, na ukiangalia katika historia utaona hilo wamekuwa wakimzongazonga sana katika dawa yake. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amjibu, awajibu Mayahudi, kwa sababu hawa Mayahudi walimfuata mtume na maswahaba wake, wakamuuliza kunako imani yake, anaamini nini na ni mitume gani anaowaamini. Basi mtume akataja mitume anaowaamini, na miongoni yani mitume wote wote akawataja. Alipofikia kwa Isa ibn Maryam, na Mayahudi hawamwamini Isa ibn Maryam, na ndio maana wao ndio walipupia kwenda kumuua. Kama angekuwa kweli kauliwa Isa ibn Maryam, basi ambao wangekuwa wamemuua ni akina nani? Ni Mayahudi. Kwa hiyo yule aliyeuliwa akatiwa msalabani, ambaye alifananishwa kwa sura ya Isa ibn Maryam, waliomfanya vile ni akina nani? Ni Mayahudi, sababu hawamwamini Isa ibn Maryam kama ni mtume. Kwa hiyo ilipofikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumtaja Isa kwamba ni katika mitume na manabii anaowaamini, hapo ndipo walipompa maneno mabaya kwa kusema ya kwamba hatujawahi kuona watu waliopotea na madhaifu zaidi na wasiojielewa na waliopo kwenye shari kubwa kama nyinyi Waislamu. Sawa eh? Hao ni Mayahudi walimtamkia maneno haya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa majibu mtume wake awajibu hao Mayahudi kwamba kwa itikadi yao wanaona Waislamu wamepotea kwelikweli kuliko watu wengine, kwa itikadi yao wao Mayahudi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalik, waambie ewe mtume, waambie hao Mayahudi, kama mnaona sisi tupo kwenye shari, sasa nisikupeni habari ya waliopo kwenye shari zaidi ya hao mnaoona hapo kwenye shari, yani sisi. Nisikupeni habari ya waliopo kwenye shari zaidi kuliko hao mnaowaona nyinyi hapo kwenye shari. Mathubatan inda Allahi, wale ambao watakuja kulipwa kwa shari zao mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambao tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawalipa kuanzia duniani kwa shari zao. Man la'anahu Allah, wale ambao Allah amewalaani, wa ghadhiba alayhi, na akawachukia, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, na akawafanya katika wao wawe manyani na manguruwe, wa abada tawaghut, na wakawa wanaabudia matawaghut. Hao ndio wako shari zaidi kuliko nyinyi sisi mnatudhania, sababu hayo yote tuna hizi sifa zote ambazo zimetajwa hapa Ni sifa ambazo zinapatikana kwa kina nani? Kwa wao Mayahudi. Ni akina nani ambao wamegeuzwa kuwa manyani? Akina nani? Ashabu sabt, si ndivyo? Ni Mayahudi. Kwa sababu Mayahudi ni watu ambao wanajifanya wana akili sana, wanataka kumcheza shere hadi Mola wao, yani wanataka kufanya ujanja hadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi na wao mlengo wao wote upo kwenye maslahi, sio kwenye dini. Ndio maana inakuwa ni rahisi sana kuitumia dini yao kwa lengo la maslahi ya kidunia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwageuza, aliwaadhibu kwa kuwageuza kuwa manyani na kuwa manguruwe. Na hii kuwa manguruwe inaingia pote pote, inaingia kwa Mayahudi na Manaswara. Kwa Mayahudi kuwa manguruwe inaingia vijana walifanywa kuwa manyani, wazee wakafanywa kuwa nguruwe, kwa upande wa Mayahudi. Ama kwa upande wa Manaswara walifanywa kuwa manguruwe wale ashabu al-Maida, wale ambao walikufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anawateremshia chakula kutoka mbinguni. Kutoka wapi? Mbinguni. Chakula kizuri kutoka mbinguni. Hawakitaki, wanataka cha shambani. Sasa ina maana hao walimsumbua sana Isa ibn Maryam, ndio maana yake walimsumbua sana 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 sana. Sasa katika hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwageuza kuwa manguruwe, wakawa manguruwe. Kwa hiyo hizi sifa za kubadilisha kuwa manyani na manguruwe zipo kwa kina nani? Mayahudi na Manaswara, ambao ndio nyie. Nyie Mayahudi na Manaswara ambao mnatuona sisi tupo kwenye shari, basi hakuna aliye kwenye shari zaidi kama nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio kumepatikana waliogeuzwa kuwa manyani na kugeuzwa kuwa manguruwe. Wa abada taghut, na wakafikia kuabudia mataghut, kwa maana ya kwamba mlikuwa nyinyi Mayahudi na Manaswara, nyinyi mnajengea makaburi ya manabii wenu misikiti na kuyaabudia, lakini pia mnaabudia masanamu kama vile Manaswara wanavyomwabudia Isa ibn Maryam. Ndio hiyo waabada taghut. Sasa hizi sifa zinaingia kwa kina nani? Kwenu nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndio mpo kwenye shari zaidi. Yaani ikiwa mtaona sisi tupo kwenye shari, basi kwa habari yenu waliopo kwenye shari zaidi ni nyinyi hapo, nyinyi hapo. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutubainishia kwamba zimetangulia kufanyika ibada za kuabudia matawaghuti, kuabudia mizimu, kuabudia masanamu, ambao huu ni ushirikina. Wamezifanya watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Kama wamefanya wao, basi jambo hilo pia halishindikani kufanywa na watu wa umma huu. Kama wao wamelifanya, basi katika umma huu pia kuna watu watafanya. Yaani hakuna kizuizi cha kuwazuia wao wasifanye, kama ambavyo itakapokuja hadithi itakapokuja kubainisha namna gani umma huu tutakapokuwa tunapenda penda sana kujipendekeza na kufuata Mayahudi na watu wa Magharibi. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, wakasema wale ambao ghalabu ala amrihim, wako juu ya jambo lao. Hapa wanazungumziwa ashabul kahfi, ashabul kahfi ambao kisa chao ni maarufu sana. Walipokuwa wamekimbia katika pango, basi wale ambao Ni viongozi wakasema hawa bwana ama bwana walipoingia kwenye pango mule walifia humo humo. Hawa mabwana wakasema kwamba basi tuwajengee msikiti, maana ni watu watukufu, watu ambao walikuwepo zama karne zama hizo, wamekuja kupatikana tena leo. Hawa si watu wa kawaida. Kwa hawa ni mawalia wa Mungu, wapo karibu na Mungu sana hawa, inatakiwa watukuzwe. Sasa katika kuwatukuza wakasema tuwajengee nini? Msikiti. Lanattakhidhanna alaihim masjida, hawa tuwajengee msikiti. Lengo la kuwajengea msikiti nini? Watu msikitini wanaenda kufanya nini? Kufanya ibada, sivyo? Kwa hiyo tuwajengee msikiti kwa maana ya kwamba zile ibada zao za watu zije zifanyike karibu na kaburi la hawa watu, waswalie hapa, wasome dua zao hapa, wafanye ibada zao kwenye kaburi hapa kwa ajili ya hawa watu waliomo. Ina maana hizo ni ibada za kuabudia nini? Makaburi. Zilikuwepo kabla yetu, watu wa kabla yetu walizifanya. Kwa hiyo na katika umma huu pia watakuja kupatikana watu watakaofanya ibada hizo, kama ambavyo anavyobainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii inayofuata. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Sa'id radhiyallahu zimwendee, hakika ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake amesema, latattabi'unna sunana man kana qablakum, hakika mtakuja kuzifuata njia za wale waliopo kabla yenu. Hakika mtakuja kuzifuata, latattabi'unna, hakika mtakuja kuzifuata. Yani hapa imetiliwa mkazo kwelikweli. Sunana man kana qablakum, njia za waliokuwa kabla yenu mtakuja kuzifuata nyinyi umma huu wa Muhammad, nyinyi Waislamu nyie mtakuja kufuata njia za Mayahudi na Manaswara, njia za waliokuwa kabla yenu mtakuja kuzifuata nyinyi kwa uhakika kabisa. Mtume anazungumza hivi tena, mtazifuata vipi? Hadhwa alqudhati bilqudha, hadhwa alqudhati bilqudha, kwa maana ya kwamba hamtoachwa nyuma katika kufuata zile nyendo zao, mtaendana nao sambamba kabisa. Hadhwa alqudhati bilqudha, yani usawa wa alqudha bilqudha. Qudha ni lile nyoya ambalo huwa linawekwa kwenye mshale. Wale ambao wanatengeneza mishale, sio kuna vinyoya wanaviweka nyuma huko, si ndivyo? Wanavifunga, kuna vinyoya vinafungwa nyuma kwa ajili ya kufanyaje? Lengo lake nini? Vile vinyoya vinasaidia nini? Mshale? Haya, mtuulize nyinyi. Nyinyi mnajua, nyinyi mnawinda. Hebu tuulize wawindaji. Shehe. Ule mshale vile vinyoya vinasaidia nini? Unakuwa mzito. Yaani vinafanya mshale uwe mzito ili unyooke. Na jazakallahu khair. Vile vinyoya vikifungwa huko huwa vinawekwa sawa sawa, sivyo? Si ndio shehe wangu hivyo? Huwa vinawekwa sawa, yaani kinyoya cha huku na cha huku vinakuwa kwenye nini? Kwenye level moja. Sawa, eneo maana ya hadhu alqudhati bilqudha, yani kilipoishia hichi ndicho kilipoishia hichi. Ina maana sisi tutawafuata hawa Mayahudi na Manaswara hawa, kama watakavyofanya wao ndivyo tutakavyofanya sisi.
Kama walivyoabudia makaburi ya mawalii, na sisi tutaabudia makaburi ya mawalii. Mtafanya kama walivyofanya. Atattabi'unna sunana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudhah. Sasa Mtume akazidisha mkazo kuonyesha ni namna gani sisi tutakavyowafuata hawa jamaa. Akazidisha mkazo akasema, hatta law dakhalu juhra dhabbin, hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuhu. Wewe sikia hapo, ona namna gani sisi tunapokuwa tutawafuata hawa Mayahudi na Manaswara. Haijatosha tu Mtume kusema kwamba sisi tutawafuata sawa sawa Mayahudi na Manaswara kama ilivyokuwa sawa sawa manyoya yanakuwa kwenye nini? Mshale. Sawa. Akaongezea akasema, hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuhu. Si mnamjua kenge nyie au mburukenge? Yaani shimo lake mnalijua lilivyo? Sawa. Kenge ana shimo lake linaloenda kuishi kwenye mawe mawe huko. Shimo lake linakuwa kwanza, mlango ni huo, mlango ni mmoja. Sikilize vizuri, hana milango mingi kama wanyama wengine wanaoishi kwenye mashimo. Wanyama wengine wanakuwa shimo lake na mashimo mengi mengi, ila maana ana sehemu nyingi za kutokea, ana sehemu nyingi za kuingilia. Kwa akiingia huko anatokea huko. Sawa. Ili uelewe kwa nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechagua mfano huu, amechagua shimo la mburukenge ndio uwe mfano. Akasema hata kama wataingia shimo la kenge hao Mayahudi, hata kama wataingia shimo la kenge na nyinyi mtaingia. Kwa nini shimo la kenge? Shimo la kenge kwanza ni dogo. Kwanza kabla tujaenda huko, wanaofahamu, wanaofuatilia maisha ya kenge wanasema kwamba kenge anaishi maisha ya muda wa miaka 60 mpaka 70. 60 mpaka 70 ndio umri wake wa kuishi. Na huu umri ukiuangalia ndio umri wetu sisi katika umma huu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba a'maruna ma baina 60 wa 70, kwamba umri wetu katika umma wake huu ni kati ya 60 na 70. Wa qalilun man yujawiz, ni wachache sana wanaovuka 70, wachache sana. Ukiangalia watu wengi wanaokufa kama wataishi sana ni kati ya 60 na 70, wanaovuka hapo ni wachache wachache. Na kenge naye maisha yake, umri wake ni miaka mingapi? Kati ya 60 na 70. Wala usishangae kuambiwa maisha ya kenge kwa sema kwamba umejuaje? Kwa watu wanafuatilia maisha ya wanyama. Wapo watu wanajua maisha. Unajua mbu anaishi muda gani? Mbu anaishi muda gani? Sio mada yetu hiyo. Almuhimu sisi hapa tunamzungumzia nani? Kenge, ambao ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtaja kama mfano, mfano unaoendana na watu. Kwanza kamtaja kiumbe ambaye anaishi kama watu. Sasa huyu kiumbe huyu nyumba yake ni mlango wake ni mmoja.
Lakini pia nyumba yake ni ndogo, dhayiq, shimo lake dogo la kupita. Sasa pamoja na udogo wake, ikiwa huyu kenge akiingia kwenye ule mlango ndani mwake mule, ikitokea amezibwa huko, labda kuna mnyama anamtafuta ili amle, anapakutokea ndio ameangamia huyo, amekwisha. Ina maana ukimtaka kenge mfuate kwenye shimo lake, utampata vizuri kirahisi, tofauti na wanyama wengine. Ukimfuata kwenye shimo umpate, utakuwa unahangaika kuchimba, kumbe aishatoka zamani, kapita sehemu nyingine. Lakini kenge hana pa kutokea. Lakini pamoja na hivyo, shimo la kenge linasifika kwa uchafu, ni chafu shimo la kenge, kwa maana ya kwamba kenge hana nidhamu ya kusafisha nyumba yake. Sawa eh? Sasa fikiria tu kwamba ni kwa nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni afsahu nnasi, ni mfasaha wa watu wote, anazungumza maneno fasaha, maneno yenye balagha, yenye upeo, maneno ambayo kila herufi lina maana, kila herufi ina maana. Kwa hiyo akasema kwamba hata kama hawa Mayahudi wataingia katika shimo la kenge, na nyinyi mtaingia. Kwa maana ya kwamba ni namna gani sisi tutakapokuwa tunapenda sana kuwapata hawa watu, na namna gani ambavyo tutakuwa tunajilazimisha kuwafuata, na ni lazima tutawafuata kwa hali yoyote ile, kwa hali yoyote ile. Hata kama wataingia kwenye shimo dogo kama hilo, na sisi tutajilazimisha tuingie shimo chafu, na sisi tutaingia hilo kwenye shimo chafu, shimo ambalo ukiingia adui yako atakuangamiza, na sisi tutaingia huko huko tukaangamizwe. Yani nakufa naye, ndio maana yake. Ukifa na kufa, akifa na mimi nife, ili mbali nimemfuata yeye. Sasa ikafikia kipindi kwamba kuonesha namna gani sisi tunavyoiga Mayahudi, waangalie vijana wa Kiislamu ambapo wanavyopenda kuiga tabia za kimagharibi, tabia za kimagharibi. Leo hii mtu ili ajifakharishe kwamba amesafiri, ni nchi gani ambayo mtu akisema nimesafiri kwenda sehemu fulani anajisikia fahari? Nchi gani? Marekani, si ndivyo eh? Sema siku moja bwana nilikuwa Marekani. Anasikia fahari kwa kuwa Marekani. Kwa Mayahudi na Manaswara. Mimi bwana nina rafiki mmoja Mmarekani au mzungu au kadha Myahudi, anasikia fahari kweli kweli. Yaani hata huyo Marekani akikosea tu akamtumia swali message na haimuhusu, inawezekana akaihifadhi hiyo message aje aonyeshe watu, si ndio maana yake? Lakini wala mtu hajifaharishi na jambo la dini yake, akajifakharisha labda sehemu tukufu kama Saudi Arabia, yani kusudia Al-Haramain, anaona kawaida tu, si ndivyo eh? Lakini akisikia Marekani, sasa naona hapa au akizungumza Kiingereza, Kizungu, lugha ya Mayahudi. Ingekuwa lugha ya Mayahudi ni tukufu, singe Qur'ani ingekuwa Kizungu, lakini haina ladha, hakuna ladha yoyote kusema Qur'ani Kizungu, hakuna ladha. Allah amechagua lugha gani? Kiarabu. Lakini sisi leo hii tunajifakharisha kwa kuzungumza nini? Kizungu. Tena mtu mwingine unakuta hata Kizungu chenyewe hakijui, lakini basi tu ile kutaka kuiga, si ndio maana yake? Anataka kufanyaje? Kuiga, aonekane kwamba na yeye ni mtaalamu, na yeye amesoma, anajua. Hii ni kwa sababu ya kuiga wao wazungu. Yaani mtu haeleweki mpaka aweke ya kizungu. Kuzungumza lugha yako wewe ya Kiswahili ni bora kuliko kuzungumza Kizungu, kama ulikuwa haujui. Kuzungumza lugha yako ni nini?
Ni bora Kiswahili hicho cha kwako hicho ni bora zaidi kuliko kuzungumza nini? Kizungu. Sababu Kizungu ukizungumza unakizungumza kwa kuwaiga watu gani? Wa magharibi, si ndivyo? Kujifakharisha kwa kuonekana kama wewe ni mtu fulani hivi, yani una tofauti tofauti fulani fulani na watu wengine. Sasa vijana wa sasa hivi, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awabadilishe fikra zao, wasiwaige wazungu, watu wa magharibi hawa ndio Mayahudi hawa tunaozungumzia. Wakinyoa viduku na sisi tunanyoa, sivyo? Wakiachia ndevu, akiona mtu nini, mtu fulani mzungu ameachia ndevu, naye anafanyaje? Naye anaachia ndevu. Kuna msanii mmoja mzungu anaitwa Michael Jackson, kama hicho Michael Jackson alikuwa ni maarufu sana kipindi cha nyuma huko. Huyu Michael Jackson alikuwa na namna anavyovaa nguo zake fupi, vijana wakaanza kuvaa nguo fupi. Ukimwangalia mtu amevaa nguo fupi, unaweza kufikiri labda anafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kumbe anamfuata nani? Michael Jackson, mzungu, mwimba muziki, kwa sababu ya kuwaiga wale. Ikitokea mzungu kaachia ndevu, utaona watu wameachia ndevu. Ikitokea mzungu ana sijida, yani sijida, watu watazitafuta hizo sijida, hata kwa kusugua chini nyuso zao, kwa sababu wamemwona nani? Mzungu. Hii ndiyo maana ya mtafuata sunna za waliokuwa kabla yenu, hadhu alqudhati. Ukienda kwa wanawake huko ndio hadith wala haraj, hadith wala haraj. Hao ndio wanawafuata wazungu. Subhana malikin nas, nasallallahu salamata wal afia. Waangalie wanavyovaa wanawake wa sasa hivi, yale mavazi wanayovaa wanawake, yeye mwenyewe anajua kwamba sio mavazi ya heshima, sio mavazi ya heshima. Ndio maana kuna sehemu akienda angalau anaweka nini? Anaweka kanga juu, si ndivyo wanavyofanya? Sababu mwenyewe anajua kwamba lile sio vazi la kistaarabu. Na kuna baadhi ya mavazi ya wazungu ambayo mtu akiyavaa akiingia msikitini anaona kama vile aliendana na msikitini, analivua kama vile zile kepu zile, si ndivyo? Ana aibu, anavua aibu. Kwa kwamba kepu inawezekana isiwe na shida, isiwe na shida, sababu ile kepu mara nyingi inavaliwa kwa lengo la kukinga jua la uso. Jua la wapi? La uso. Kwa jua likihamia huku inageuzwa huku, jua likihamia huku inageuzwa huku, sawa? Ndio kazi yake. Lakini sisi tumechukua kama vazi la mtoko, si ndivyo? Sababu tunaigaiga, hatuelewi. Na ndio maana cha ajabu utakuta kijana amevaa ile glass, ile sunglass, ile mawani ya jua amevaa hadi jioni usiku ambako jua hamna, lakini kavaa kwa sababu ya kufanyaje? Kuiga. Hajui maana yake, hajui maana yake. Na mimi nakwambieni kwamba hao wazungu mambo mengi wanayoyafanya wanakuwa na maana zao wanakusudia. Lilivyokuja lile balaa la ushoga, balaa la ushoga, sasa ule ushoga ule unatangazwa pia hata kwenye kwa mavazi. Kuna nguo ukiivaa maana yake unatangaza nini? Ushoga. Sasa wewe kwa sababu umemwona mzungu kavaa ile nguo, na wewe unafanyaje? Unavaa, unajisikia fahari sana. Kumbe watu wanaojua maana ya zile rangi wanajua huyu kijana naye siku hizi kaharibika. Wewe huna hata habari, kwa sababu ya kuiga. Unaiga tu, unaiga au unafuata fuata tu kama vile kipofu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atuepushe na ufuataji huo wa upofu, Wa hawa watu. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hapa tumeelewa na tumefahamu kama Mayahudi wamefanya ibada za kuelekea makaburi, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba sisi tutafuata kweli tabia zao, basi ushirikina katika umma huu lazima utakuwepo, kwa sababu ulikuwepo kwa watu gani? Kwa Mayahudi. Maadamu Mayahudi walikuwa washirikina, basi na katika umma huu pia watapatikana shirikina kwa haya maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata nyinyi mkiangalia bidaa nyingi zilizopo katika dini ya Uislamu ambazo zimeingizwa kwenye dini, sababu yake ni kuangalia Wakristo, mpaka inafikia watu mashekhe ambao wanaitwa mashekhe, hawa mashekhe wa kisufi wamekosa aya ndani ya Qur'ani ambazo zinahamasisha Waislamu kutoa. Wanatumia ushahidi wa Wakristo kanisani wakiwa na mapadri wao kwamba ndio iwe hamasisho. Liwe ni nini? Hamasisho la kuhamasisha watu kufanyaje? Kutoa. Kwa utamsikia shekhe anahamasisha Waislamu kwa kuambia angekuwa padri hapa anahamasisha waumini wake wachangie mkate wa Yesu, basi watu wangechangia kweli. Bali kuna mmoja nimemsikia anasema milioni sijui ngapi watu, padri akitaka milioni 10, 20, basi zitachangwa ndani ya masiku machache. Huyo anamtolea mfano nani? Nani? Padri. Hivi kwa nini usichukue dalili zilizomo ndani ya Qur'ani ambazo zinahamasisha watu watoe? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, katika ukumbusho unaonufaisha waumini. Kumbusho huo Qur'ani inatosha kabisa. Qur'ani haina haja ya kuwatumia Wakristo kuwa ndio mfano wa kufanya mambo ya kheri, hakuna haja hiyo. Hem, kawazungumzie maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamefanya mangapi ambayo yanakuhamasisha wewe kufanya? Sio watumie Wakristo, sisi hatuna shida na ibada zao, kwa sababu wao wapo katika upotofu, si ndivyo? Wapo katika upotofu. Hata kama wakitoa hakuna maana, wanatoa katika kuendeleza uovu wao, kama vile watu wanavyotoa kwa ajili ya kuimarisha masanamu yao. Sasa hao utawasifu wao eh? Au sikuwasifu. Wapo katika njia ya uovu, wanajikakamua kuendeleza uovu wao. Wanakuwaje hawa kwa mfano? Kwa hiyo hii yote ni kuigaiga. Walipokuwa wao wanasherehekea mazazi ya nani? Yesu, basi Waislamu nao wanafanyaje? Wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad. Na hii ibada ya Mashia kusherehekea Mtume tumeshajua kwamba asili yake ni kwa Mashia. Naam, ilipokuwa kwamba Wakristo wanasherehekea mwaka mpya, sivyo? Waislamu nao wanafanyaje? Wapo Waislamu wanasherehekea mwaka mpya, mwaka mpya wa Kiislamu wanasherehekea. Wapo. Wamechukua wapi? Wakristo wanakwaya katika dini yao, wanakwaya. Waislamu nao wakaleta nini? Kasida. Yani hadhwa alqudhati bilqudha, yani hata hakuna kuachwa nyuma hapa. Kwa Muislamu anataka angalia Wakristo na nini naye awe nacho. Subhanallah, kuna hatari sana ya watu kuingiza kuweka makengele kwenye misikiti yao. Itafikia kipindi mtu ataweka kengele kabisa, tuna adhana haitoshelezi, si ndio maana yake? Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na haya yote.
Na ukiangalia, kwani hamjaona watu wamezidisha vitu katika hii adhana ile asubuhi, hasa hasa alfajiri? Kuna watu huwa wanaanza kwanza kupiga kelele kwanza kabla ya kuadhini. Wapo. Yaani yeye anaona adhana haitoshi, sijui kwa sababu anaona watu hawaelewi maana ya adhana. Kwa hiyo ataanza kuambia watu swala swala, si ndivyo ilikuwa hivyo? Sijui kitanda chako ni nini, ni kaburi, sijui chumba chako ni nini, maneno kama hayo. Ataita yeye, ataita, baadaye ndio utasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Esh hadha yani. Sasa hizi kelele zako na haya maneno yako yana nafasi gani, na hii adhana ina nafasi gani? Sinaelewana vizuri? Kwa hii yote ni kutafuta tafuta mambo nje, hali ya kuwa dini inafanyaje? Inajitosheleza. Na sehemu kubwa ambayo sisi tunatazama ni kwa Mayahudi hao, na wao wana juhudi kubwa sana ya kutangaza mambo yao, wana juhudi kubwa sana, na sisi tunawaiga. Kwa hiyo inabidi tubadilike, kuchukua tahadhari. Kuna vitu vingine vidogo vidogo unaweza kuvidharau, lakini vinaathiri katika kupenda kuigaiga hawa watu. Mtu akitaka kuweka nembo ya kitu chake kionekane kwamba ni kipya, basi anaona akiandika kipya anaweza asieleweke. Ataandikaje? Ataandikaje? Ataandika neno la Kizungu pale, new new new, afu atabandika, na hala kwa yeye ni Mswahili, na aliwabandikia ni wakina nani? Mswahili. Sasa ni mambo ukitazama ni madogo, lakini ndio kuiga kwenyewe, ndio kuiga kwenyewe. Tembea, mtu hata kwenye duka lake anaweza kaandika. Hata baadhi ya watu wanaouza dawa hizi, sawa, utakuta imejaza pale kizungu, au mtu kwenye duka lake ameandika welcome kwenye duka pale. Sasa asilimia kubwa ya wanaoingia dukani mule ni wazungu au ni Watanzania wanaojua Kiswahili. Sasa ile welcome ya nini? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Yaani umempa nafasi kubwa yule ambaye anapatikana kwa nadra, tena akija hapa inatakiwa ajifunze Kiswahili, alafu yule ambaye anazungumza Kiswahili ndio umempa nafasi ya nyuma. Kuna sehemu za kulazimika kuzungumza Kiswahili hicho Kizungu, zipo hizo sehemu, zipo hizo sehemu zingine, sawa, kama vile mashuleni na sehemu zingine huko. Lakini sehemu zingine hakuna haja, kwa sababu unaowakusudia ni watu gani? Ni Waswahili wenzako, ni Waswahili wenzako. Sasa kwa sababu sisi mada yetu leo ilikuwa ni kuangalia kuigaiga watu wa magharibi, na haya tunayo sisi, mimi na wewe tunayo, kwenda kwa tubadilike, sawa? Ndio tufanyeje? Tubadilike mpaka wewe unajisikia kwamba mzungu yuko yani ana utukufu zaidi yako wewe, yani wewe unajisikia hivyo. Ukiwa naye unajihisi udhaifu, yani udhalili. Ukiwa umekaa kwenye kiti kama vile kuona amesogea sogea, unataka umsogee nini akae, afu ujibane bane. Lakini akiwa Mtanzania mwenzako unaambia apambane na hali yake, sivyo? Kwa sababu ni Mtanzania mwenzio, Mswahili. Sasa hili jambo lipo kwenye sisi Waislamu na ndio makusudio makubwa, na linatuvuta vuta mpaka kwenda katika kwenda wapi katika mambo yao ya dini. Kwa inafika kipindi mpaka hata mambo yao ya dini na kwenyewe tunaanza kuyafanya sasa. Ukisherehekea Pasaka na sisi tunataka tuingie Pasaka zao hizo. Wakisherehekea sijui nini Krismasi, unaona mzazi na yeye hataki kuwa nyuma, naye Christmas aingie. Wakisherehekea sijui kitu gani, na yeye anataka awemo.
Kote kote ni kufatafata, kufatafata, kufatafata. Tumeshindwa kuenzi mambo ya dini yetu, tunaenda kuenzi mambo ya magharibi. Kwa hiyo kwa leo tutaishia kwa haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, qalu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza, wewe Mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, hivi hao unawakusudia ni Mayahudi na Manaswara tutakaowafuata sisi? Qala faman akhrajahu, Mtume akasema sasa ni nani wengine kama si hao? Kwa hiyo Muislamu, jifakharishe wewe na dini yako na mwongozo wa nini dini yako. Huwa khairun mimma yajma'un. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kwa Qur'ani hiyo unaoijua wewe, unaoisoma, na kwa elimu ya dini unaoipata na dini yako hii ya Uislamu, hivyo ndio vitu ambavyo wewe nitakuwa ufanyeje, uvifurahie. Ndio vitu ambavyo Allah amekuchagulia kuvifurahia na ujitakase, ujitukuze navyo. Hiyo ni bora kuliko vitu vingine ambavyo watu wanavyo vya kidunia. Kila kona wewe angalia hata mambo ya uendeshaji wa vitu, uongozi, mitaala. Angalia utakuta watu wanafuata mambo ya uzungu, ya hawa nani, magharibi. Sawa eh? Sisi tusifate hayo mambo. Ukitumia chombo cha mzungu kama vile video camera hiyo, itumie kwa malengo ya dini basi, usiende kwingine. Huko hapa kuhusu, kwa sababu wewe umetoa pesa kununua hicho chombo kwa lengo ya maslahi ya dini yako, sawa? Au simu hiyo utakayoitumia itumie kwa lengo ya maslahi ya dini yako wewe nafsi yako na wengine, lakini sio ukapata TV basi ndio umepata sehemu ya kuiga, ukawa unaangalia mafilamu, mamuvu na mengineyo, basi ukajikuta watu ambao unaoiga ni akina nani? Ni hao. Hao ndio utakuwa unawaiga wewe. Utakuwa unajisikia fahari ukiwa kama wacheza mipira wale maarufu, uvae kama nguo zake, unajisikia fahari, utembee kama sijui Arnold Schwarzenegger, ujisikie safi. Yani wewe ni soma historia ya Mtume uone akina Umar ibn Khattab walipokuwa majasiri, na uwe kama wewe, kama Umar ibn Khattab. Wala usihuna haja ya kuwa kama nani? Kama Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger amepigana vita gani na akashinda vita gani? Ipi vita unaoijua wewe ambayo ipo hata kwenye historia uliosoma ya duniani hapa kwamba Arnold Schwarzenegger alishinda ipi? Sasa ni mambo ya kutengenezwa ambayo tunawekewa sisi, yanatuharibu akili. Tunaacha mambo ya msingi ya kufuata, tunafuata mambo ya kimagharibi. Hata huku kuigiza igiza mambo, mtu kaigiza hadi mambo ya kimagharibi, kuigiza, hata kama unaigiza historia ya Mtume, ni mambo ya watu gani? Hata wa magharibi, sio mambo yetu haya, wala hakuna ulazima wa kuyafata. Kwa maslahi gani? Yaani Qur'ani haitoshi kuongoza watu mpaka uwaigizie. Yaani maana imefikia mpaka kipindi watu wanatengeneza, mtu akizungumzia pepo anaonesha nini? Anaonesha pepo kwamba hii ndio pepo. Mtu akizungumzia moto anaonesha nini? Kwa sababu ya kuiga iga mambo ya wazungu, kwamba hauko nyuma na nyinyi hampo nyuma. Kwa hiyo maendeleo yapo kwa wao, ama sisi ya kwetu yako wapi? Sio kweli jamani. Dini ya Uislamu iko mbele siku zote na inaendana na wakati. Hivi kuna jambo lolote ambalo mchalisikia kwamba hili kwa zama hizi halifai? Lipo hilo kweli kwenye dini yenu? Lipo? Halipo na haliwezi kuwepo. Hii Qur'ani si ndio imezungumzia mpaka akhera? Si huko mbele kabisa huko. Imezungumzia maisha ya kabla Hamjakuwepo hii Qur'ani. Wazungu wana habari za mambo ya nyuma? Hawana, na teknolojia yao hawana. Imezungumzia mambo yaliyokuwa kabla, na ikazungumzia mambo yaliyopo, na ikazungumzia mambo yatakayokuja kuwepo. Sasa kuna teknolojia zaidi ya hii? Kama unatafuta wewe teknolojia, kuna zaidi ya hii? Wao wanaweza kufanya mambo hayo wakagundua mambo yanayokuja. Na kwa kumalizia, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa ni maarufu, namtaja kwa sababu ni maarufu na ameshatahadharishwa na baadhi ya mashaikh, anaitwa Zakir Naik, kama mshamsikia. Ni mhadhiri maarufu sana katika bara la Asia. Yeye ni Muhindi, sawa. Amekuwa akifanya mihadhara sana, akihudhurisha mkusanyiko wa watu wengi sana, anazungumza Kizungu. Yeye ni Muhindi, analingania dini hii ya Uislamu kama vile wanavyofanya wakina Mazinge, isipokuwa tofauti yake yeye na akina Mazinge ni kwamba yeye anakuja hapa, anaandaa muhadhara, anazungumzia dini ya Uislamu katika mada fulani na kuonesha kwamba dini zingine katika upande huu zimepotea. Alafu baada ya hapo anaruhusu maswali, sawa? Anaruhusu maswali kwa kila mtu anakuwa anauliza, na wale watu wanakuwa ni dini tofauti tofauti, mule mchanganyiko mchanganyiko, kila mtu anauliza swali ambalo linamgusa yeye katika dini yake, na yule Zakir Naik anajibu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumzia huyu bwana Zakir Naik, alikuja kusema kila jambo ambalo limekuja kutokea. Kwanza alisema hivi, Qur'ani ni muujiza, na umuujiza wa Qur'ani ni muujiza ambao uko milele, muujizatun khalida, ni muujiza wa milele, yani hauna muda maalum. Hii ni sahihi, wala hakuna shida katika maneno haya kwamba kila nabii Allah alimpa muujiza ili ule muujiza uwe ni sababu ya watu kumwamini yule nabii, kama mnavyosoma kwa Musa alayhi salam alipoenda kwa Firaun alifanya miujiza pale, watu wakamwamini, si mnakumbuka? Mpaka wachawi wakamfuata, kwa sababu zama zile Musa alipewa miujiza ile kuendana na zama zake, walikuwa wanaamini sana uchawi ndio kila kitu. Kwa hiyo Musa akapewa kitu ambacho kitaupiku uchawi. Sisi tunaelewana vizuri? Ule muujiza aliopewa Musa ni muujiza ambao utaupiku uchawi, yaani uchawi utaonekana si chochote si lolote. Kwa hiyo akapewa muujiza huo. Isa ibn Maryam katika zama zake zilikuwa ni zama ambazo kulikuwa kuna matabibu mahodari ambao wanatibu magonjwa sugu maarufu. Yeye akapewa muujiza wa kuponyesha watu, tena mpaka anafufua hadi waliokufa. Sisi tunaelewana vizuri? Kuonesha kwamba ipo zaidi ya hapo, na yeye ni muujiza huo ili watu wafanyeje? Wamwamini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kwenye zama ambazo wanashindana watu kwa ufasaha, ufasaha wa uzungumzaji. Waarabu hao walikuwa na ufasaha sana katika uzungumzaji, na hakuna lugha duniani ambayo ina maneno mengi kama Kiarabu. Hakuna lugha duniani ambayo ina uwezo wa kuelezea jambo kwa njia nyingi kama Kiarabu na kwa mifano mingi kama Kiarabu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mtu akampa muujiza ambao utapindua ule ufasaha wao na yale maneno yao ambayo yalikuwa yanawaathiri watu wakiyazungumza, akawa ameleta Qur'ani. Sasa kama wana uwezo, Allah akawaambia leteni mfano kama nini? Kama Qur'ani. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an La yatuna bimithlihi. Na nyingine, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu falan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Sawa eh? Kwa hizi aya zikawa zinaonyesha kwamba Qur'ani ni muujiza usiowezekana, tena umeshindikana kipindi ambacho watu wenye Kiarabu chao ambao walikuwa wanaongoza kwa ufasaha wa kuzungumza Kiarabu na kuathiri watu wameshindwa kuleta hata aya moja mfano wa Qur'ani. Sijaona vizuri. Huyu sasa nakuja kwenye point. Huyu Dr. Zakir Naik, sawa, akasemaje? Qur'ani hii katika mambo, katika miujiza yake imekuja kuzungumzia mambo ya kisayansi katika zama ambazo kutakuwa kuna sayansi na teknolojia hii, ili Qur'ani iweze kuipiku hii sayansi. Ndio tunasema ni kweli kuna mambo ambayo ya kisayansi ambayo Qur'ani imeshazungumza kabla, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia kuumbwa kwa mwanadamu, namna anavyoumbwa, si ndivyo eh? Iliko ndani ya Qur'ani, ilipo ndani ya Qur'an, lakini pia ndani ya nini? Ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikazungumzia Qur'ani masuala ya tiba, ikazungumzia mambo mengi sana Qur'ani, mambo ambayo wao wamekuja kuyathibitisha. Lakini Qur'ani imezungumzia masuala ya mwezi, nyota, namna jua linavyozunguka, imezungumzia mambo ya chini ya ardhi, chini ya bahari. Qur'ani imezungumzia kulivyo, na mtume hajawahi kufika. Qur'ani imezungumzia makutano ya bahari mbili, maraja albaharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ina maana kwamba Allah amekutanisha bahari mbili, hizi bahari zimekutana, sawa? Bainahuma barzakhun, baina hizi bahari mbili kuna kizuizi, la yabghiyan, maji ya huku hayaendi huku wala ya huku hayaendi huku. Haya mambo yamebainishwa ndani ya Qur'an, na haya ameyazungumza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hajawahi kufika huko mtume akayaona hayo mabahari, hajawahi kufika, lakini kazungumza haya maneno na kweli yapo mpaka leo hii. Sisi tunajua kwamba kawaida ya maji waga yanachanganyika, sivyo? Lakini yale maji hayachanganyiki, na samaki wa huku maji matamu hawaendi kwenye maji ya chumvi, na maji ya chumvi hawaendi. Yaani samaki akienda huku anarudi, akienda huku akienda anarudi. Wanasayansi hao wamekuja kulithibitisha hilo, na wao lipo. Na mambo ni mengi, mifano ni mengi sana ambayo kwenye Qur'ani ipo na wao wanasayansi wanakuja kuithibitisha. Sasa mahalu shahid, huyu Dr. Zakir Naik akasemaje? Qur'ani imekuja kuthibitisha mambo ya kisayansi asilimia kwa zama hizi 90% au kama sijasahau na zaidi, ima 90% au 99% ya mambo ya kisayansi sasa hivi ambayo yapo Qur'ani imeyathibitisha. Akasema hivi, na ninaamini nini, sio hivyo, yani kwamba wanasayansi hawa wanasayansi wamekuja kuthibitisha mambo yaliyotamkwa ndani ya Qur'ani 99% wanasayansi wameyathibitisha yale mambo, yani kama Qur'ani ilivyoyasema ndivyo yalivyokuwa. Wamethibitisha wakina nani? Wanasayansi wameyathibitisha kwamba ni kweli. Sasa akasemaje? Kuwa ninaamini, yeye anasema sasa kwamba ninaamini kwamba wanasayansi watakuja kuthibitisha kwamba mtu akifa kaburini anaadhibiwa. Sisi tunanielewa vizuri kwamba anaamini, maana bado sayansi inaendelea, yani teknolojia inaendelea. Kwa anaamini ima leo, kesho, miaka 100, 150, 500 huko mbele, lakini wanasayansi watakuja kuthibitisha kwamba kaburini mtu akizikwa kuna vitu vinaendelea huko, kama ni adhabu mtu ataadhibiwa, anaadhibiwa, Kama ni neema za pepo mtu anazipata. Huyo ni nani huyo? Huyo ni mhadhiri wa Kiislamu Dr. Zakir Naik. Haya maneno sio mazuri, sio ya ukweli kwanza. Sawa eh? Hiyo ni moja. Lakini pili, sisi hatufati mambo ambayo yamethibitisha watu gani? Wanasayansi. Yaani kwamba mpaka wanasayansi watuthibitishie sisi ndio tuamini, au wanasayansi ndio wanatakiwa wathibitishiwe na Qur'ani? Ni nani ambaye anamfuata mwenzake? Wanasayansi wanafuata Qur'ani, lakini sio sisi tunafuata nani? Sisi hatuwafuati wanasayansi, wao ndio wafuate Qur'ani inavyowaelekeza. Kwa sasa itakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu haiwezekani kuthibitisha hilo jambo, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu hiyo ni ilmu al-ghaib. Adhabu ya kaburi ni ilmu al-ghaib, na ilmu al-ghaib Allah subhanahu wa ta'ala hajamfungulia yoyote isipokuwa yeye anayetaka katika mitume. Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Hawezi akaja kuthibitisha, hata jini hawezi kuthibitisha adhabu ya kaburi kwamba ipo au haipo, hawezi. Na kuonesha kwamba hata jini hawezi ni wale mashaitani ambao Mfalme Suleiman alikuwa anawatumikisha, wanamjengea jengo, nyumba. Mpaka Suleiman alikuwa yupo ima, alikuwa anaswali katika ima, alikuwa anaswali huku ameegemea nini? Fimbo yake. Suleiman alayhi salam anaswali, na umauti ukamkuta akiwa anaswali. Ima alikuwa anaswali au amekaa anafanya adhkari. Sasa Suleiman alayhi salam, yale majini yanajenga kule, yanafanya kazi, na alikuwa anamuogopa, maana kazi ni ngumu ile, wanashindwa kuacha kwa sababu wanamuona nani? Suleimani yupo. Sasa wamefanya kazi sana jini, kila wakitazama labda wakimbie waache, Suleimani huyo hapo, wanaendelea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatuma wale mchwa. Unajua fimbo ikikaa au mtu ukikaa sehemu muda mrefu, mchwa wanafanyaje? Wanautafuna. Mtu akala ile fimbo. Walipokula ile fimbo, ina maana Suleiman akakosa nini? Akakosa balance, akafanyaje? Akaanguka. Allah anasema falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabi ash-shadid wa fil adhabi al-muhin, fil adhabi al-muhin. Aiywa, sikiliza vizuri hapa, hiyo jua kama na hata majini hawajui. Suleimani, Allah anasema falamma kharra, Suleimani alivyoanguka baada ya ule mtu kula fimbo ile akaanguka chini, tabayyanatil jinn, majini ndio akajua sasa, he allau kanu ya'lamuna alghaib, lau kama wangekuwa wanajua ilmu alghaib, yani maanake huyu mtu yuko hai au amekufa, yani jini hajui hilo jambo. Kwa hiyo wanasema kama wangekuwa wanajua, ma labithu fil adhabi almuhin, wasingeendelea kukesha na adhabu ya kujenga ile nyumba, adhabu ambayo ilikuwa inawaumiza inawadhalilisha, wasingebakia kuendelea kujenga. Kwa hiyo hata na wewe sasa hapo umeshajua hata jini hawezi. Sijaelewana vizuri? Kama wewe ambapo hujui na jini afanyeje? Hajui. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kuthibitisha adhabu ya kaburini, sawa sawa ni wewe mtu au ni nani? Ni jini. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hii maudhui mpaka nimefikia kuzungumza habari za wanasayansi na hivi na hivi ni kwa sababu sisi tunapenda kuiga watu gani? Wa magharibi, afu tunaacha dini yetu hii ya Uislamu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.